MTWASI MSALITI ni simulizi ya Kiafrika. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Mwalimu Makomboyasimba Ali Mnyika. Simulizi yetu ya MTWASI MSALITI inaanza kama ifuatavyo. Nilimpenda Yasmini, lakini kosa langu kuu ilikuwa ni kushindwa kumwambia ukweli kuhusu hisia zangu zilizo kwake. Kwa kweli ni jambo baya sana kushindwa kumweleza mtu hisia zako. Mambo yalikuwa hivi, nakumbuka tulikuwa form 4 na hii ndio ilikuwa sababu ya mimi kufanya vibaya kwenye matokeo yangu ya kidato cha 4 wakati nasoma shule ya sekondari Makomboyasimba. Wakati tukiendelea na masomo, tulimuomba mkuu wa shule tuhamie kambini kwa sababu tulikuwa tunapaswa kujiandaa na mitihani ya moko na national. Nakumbuka tulikuwa na wanafunzi wenzangu ninaowafahamu tena kwa majina kama vile Doni, Daudi, Yusufu, Mary, Amadi, Amzali, Dula, Lucy, Musa na wengine wengi. Kwa pamoja tulikubaliana na mkuu wa shule tuhamie kambi. Jambo la kuishi kambi lilifanikiwa na hatimaye tuliteua madarasa mawili. Moja waliishi wasichana na jingine waliishi wavulana. Namshukuru sana Madam Sonia, alitusaidia sana wanafunzi wake kwenye nyanja ya elimu, akisaidiana na baadhi ya staff teachers kama vile Mwalimu Godfrey, Mwalimu Kimaro, Mwalimu Ikoja, Mwalimu Hamisi na Mwalimu Ndunguru, bila kumsahau Mwalimu Jacobo. Kwa pamoja walijitahidi sana kutupatia misingi mizuri ya maisha. Sina budi kuwashukuru wote kwa kufanikisha uwezo wetu wa kifikra na kitaaluma kufikia hapa leo tulipo. Wakati tumewasili shuleni kambi, nilikabiliwa na masimango mengi na dhihaka toka kwa wanafunzi wenzangu wa kidato cha 4 kwamba mimi ni domozege kwa sababu sina girlfriend pale shuleni. Hivyo waliniandama sana wenzangu kwa sababu tu ya kutokuwa na mchumba. Nadhani dhamira yao ilikuwa ni kuniadhibu kimawazo kwa sababu wakati tupo shuleni mimi nilikuwa ni vice head prefect na Kibela alikuwa ni head prefect. Tulijikuta tukikabidhiwa shule yote kuisimamia, kwani mkuu wa shule alikuwa anaugua na walimu wengine walikuwa wamesafiri kuelekea masomoni. Hivyo kwa kipindi kifupi tulipewa dhamana ya kuisimamia shule yetu. Hakika tulifanikiwa kuisimamia shule pamoja na wanafunzi wenzetu. Tuliweza kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa vilivyojengwa kwa tofali zilizofyatuliwa na sisi wenyewe wanafunzi, na vile vile tulifanikiwa kupanda miti mipaka yote ya shule. Ulifika wakati tuliwapokea walimu wa field na walimu walioajiriwa intake mpya pale shuleni. Hivyo majukumu yalipungua kwetu sisi, ila tulijifunza maana kamili ya uongozi ambao ulizingatia school organization management. At the same moment when we were appointed by the school headmistress, it was a clear part and parcel of learning our future responsibilities. Baadhi ya wanafunzi wenzangu wa kiume walinizoea, hasa wanafunzi wa kidato cha 4 tulipokuwa tunapiga stori za maisha, wakanishawishi nitafute manzi. Doni na Moze na mwenzao Sadi, bila kumsahau Mlambaunga, walinipanga na kunishauri ushetani mwingi juu ya kutafuta demu. Kumbe lengo lao kuu lilikuwa ni kuona kwamba naungana nao kwenye starehe za ujana. Niliwasikiliza kwa umakini huku wakiangua kicheko. Niliwakubalia kwamba waniachie muda nitafute manzi atakayeendana na mimi. Siku zikajongea, nikaamua kujenga ukaribu na Yasmin ambaye kwa hivi sasa ameolewa. Ama hakika alikuwa ni binti aliyekuwa akijiheshimu na alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anafanana naye ambaye alifahamika kwa jina la Jeni. Nilikata shauri kumweleza ninampenda. Hapa ndipo mtwasi mwenzangu alipotumia udhaifu wangu kujichukulia colony during colonialism. Siku moja wakati tunajisomea na Doni, nilimuomba nimpatie jukumu moja la kwenda kumwambia Yasmin kama ninampenda. Kwa ukarimu alikubali, na ilipofika jioni alikwenda moja kwa moja kwa bebi Yasmin. Maskini, kumbe nilimpa jukumu paka kuniletea samaki zilizokuwepo jikoni. Doni kwa kuwa alikuwa mzoefu na aliamua kujipigia pande na kumweleza Yasmin kwamba yeye ndiye anayempenda. Alimpatia maneno konki yaliyopelekea Yasmin kumwelewa Doni, huku mimi nikiwa sina hili wala lile. Nilikuja kubaini siku moja jioni wakati nashusha bendera, Doni alipokuwa anamangamanga na Yasmin uwanjani. Moyo wangu ulifadhaika sana baada ya kugundua ubaya wa Doni. Na ushahidi mwingine ni stori tulizokuwa tukipiga na wanafunzi wenzangu. Walimtania Doni msaliti na wakawa wanamtania Baba Yasu. Baada ya hali ile, siku moja nilikata shauri na kumwendea Yasmin akiwa ametulia kwenye ukoka wa kiunga cha maua.
Nilimwambia mambo kisha nikampigisha stori kidogo. Baada ya muda nikamuuliza yeye na Doni wana mahusiano gani. Kwa upole na uwekevu akanijibu kwamba ni boyfriend wake. Moyo wangu ulifadhaika sana. Pale pale nilijikaza kiume na kuanza kumhadithia Yasmin jinsi nilivyomwagiza Doni amfuate amwelekeze hisia zangu. Lakini Doni akanisaliti maagizo yangu na kutumia maombi yangu kwake kunipokonya tunda nililokuwa nikijiandaa kulifuatilia na kuja kulichuma baadaye litakapokomaa. Kwa bahati nzuri Doni alikuwa yupo kwenye chumba tulichopangiwa kulala, hivyo niliona ni vema nimuite mbele ya Yasmin ili tufikie mwafaka. Inauma sana. Doni alifika bila kupinga na akasema yeye alifanya vile kwa sababu alimpenda Yasmin. Hivyo akatumia fursa na alikiri mbele ya Manzi kwamba nilimwagiza akanifikishia ujumbe wangu wenye hisia kali dhidi ya mahusiano na Yasmin ili awe mpenzi wangu wa karibu. Lo, kumbe hisia zangu zilikuwa ni dhaifu ukilinganisha na hisia za Doni. Baada ya kutambua ukweli wote, ilinipasa nikae kimya na kusubiri maamuzi ya Yasmin. Kwa kweli Yasmin alikuwa na maamuzi ya busara. Kwanza alinilaumu mimi kwa kutomfuata na kumwambia hisia zangu na mbinu niliyoitumia kumwagiza mtu mwingine kwenda kumwambia hisia zangu. Vilevile alimlaumu Doni kwa kitendo chake cha usaliti. Hivyo akatuasa tubadilike na tuwe wawazi, na vilevile akasema usifikirie ujinga kama ule tena ili tuweze kufanya vyema katika mitihani yetu ya mwisho. Kwa kweli alinena vizuri, na mwisho akasema kwa sababu wote mna makosa, hivyo sitohitaji kuwa na mahusiano na mtu yeyote, hivyo tuwe marafiki zake tu wa kawaida. Hakika Yasmin aliongea maneno mazuri yenye kupendeza mioyo yetu, lakini mimi nilifadhaika sana sababu Doni ndiye aliyenisaliti. Lakini ilinipasa nisichukulie uzito mkubwa, nikawa mwepesi na kusuuza moyo kwa sababu wote tulikosa tonge nono lililokuwa limeambatana na nyama. Giza likawa limetamaraki kiasi cha kuhitajika kandili. Tuliagana na Yasmin, mimi na Doni tulirudi room na kuchekana. Hapo ndipo utwasi ulipoibuka. Simulizi hii ya Mtwasi Msaliti imetungwa na kusimuliwa nami Makomboyasimba Ali Hashim Nyika kama sehemu ya simulizi ya Afrika. Asante na Mungu awabariki.